Anaweza kuishi kila mahali.
Ibrahim Karanja, KTN News.
Tukiachana na taarifa hiyo ya Ibrahim Karanja, sasa tuelekee hadi Busia ambapo msongamano wa malori umeshuhudiwa kwa zaidi ya kilomita 30 kuanzia mpaka wa Kenya na Uganda, Malaba hadi Bungoma. Madereva wa malori wakiandamana kupinga kulazimishwa kupimwa hali yao ya virusi vya korona nchini Uganda baada ya kupimwa nchini Kenya. Willy Lusige yuko katika eneo hilo la Busia na tayari anafuatilia msongamano huu. Saizi sijui umefika wapi na sijui alifikaje yeye pale, kwa sababu unajua msongamano ukishika unakuwa umeshika kweli kweli. Willy Lusige, hali ya leo?
Yeri, unajua mimi najulikana kidogo, kwa hivyo siwezi kosa upenyo wa kuweza kupenyeza hadi hapa katika eneo la Malaba, mpaka wa Kenya na Uganda, ambapo kwa sasa kuna ule mzozo wa kidiplomasia ambao umetokana na changamoto kwamba Wakenya ambao ni madereva wa malori ya mizigo ya masafa marefu wamekuwa wanalazimishwa kuweza kulipa takriban dola 30 ambazo pesa za Kenya ni kama 3600 kuweza kupimwa tena hali yao ya virusi vya korona na kuweza kuruhusiwa kuingia upande wa nyuma ambao ni upande wa Uganda. Manake hapa ni katika mpaka wa Malaba ambao ndo mpaka mkubwa zaidi ambao unaruhusu mizigo na shehena mbalimbali kuweza kuvuka kutoka taifa la Kenya, kutoka Mombasa bandarini hadi kuingia katika taifa la Uganda na pia mataifa mengine kama vile DRC Congo hadi Burundi katika eneo la Afrika. Na changamoto hii imetokana na kwamba ilani hii iliweza kutolewa siku chache zilizopita. Mgomo huu umeweza kuwepo hapa kwa siku 6, madereva wakipinga hatua hiyo ya taifa la Uganda kuwalazimisha kuweza kupimwa tena hali zao za virusi vya korona licha ya kuwa na zile stakabadhi za kuonyesha kwamba wameweza kupimwa nchini Kenya, na wanapofika hapa mpakani wanalazimishwa kuweza kutoa zile dola 30, takriban shilingi 3600 ambazo ni pesa za Kenya. Kwa hivyo kwa siku 6 wamekuwa wamegoma, na ndiposa malori haya yameweza kukongamana kutoka hapa katika mpaka huu wa Malaba moja kwa moja hadi mji wa Bungoma na kuweza kupita takriban kilomita 50 ambazo tumeweza kuzipita tangia asubuhi ili kuweza kufika eneo hili la mpakani, na hali imeendelea kuwa ilivyo jinsi, manake hakuna mazungumzo yote kutoka taifa la Uganda na taifa la Kenya. Inaonekana kwamba kila kitu kimeweza kusimama, manake wanasema wale Waganda wamesema lazima zile hela za shilingi 3600 ziweze kulipwa na wale madereva kuweza kupimwa upya ndio waweze kuruhusiwa kuweza kuingia taifa la Uganda. Shehena kubwa za mizigo zimeweza kubakia, zimekwama upande wa Kenya, na madereva wameapa kije kiangazi ije mvua hataweza kukubali kuvuka kwenda taifa la Uganda ikiwa wameweza kupimwa nchini Kenya na wana zile stakabadhi za kuweza kudhibitisha waliweza kupimwa. Kwa hivyo wamesema wao hatakubali kuingia upande ule na kuweza kutoa zile 3600. Wacha nizungumze na wewe, ni baadhi ya maafisa ambao husika kuweza kupitisha mizigo kuingia upande wa Uganda. Kwa kifupi tu tuambie labda changamoto hii iliweza kutokea lini na mnadhani huenda suluhu likaweza kujitokeza siku ipi?
Kwa majina naitwa Martin Omoit, clearing agent Malaba. Ilikuwa ni 3-4 days ago tuliamkia tu asubuhi kwamba tunaanza kuvukisha magari. Port Health wa Uganda anaanza kusimamisha madereva ya kwamba bila kulipa shilingi 3600 hamruhusiwi kwenda Uganda. Tulipofuatilia tukauliza shilingi 3600 unapima ama unapewa tu receipt? Tuliweza kupewa receipt ati ndio dereva akaenda. Sisi tulikataa, madereva walisema tuwezi enda Uganda mpaka hiyo kitu ya 3600 waitoe, kwa maana Kenya wanapeana free certificate ambapo iko valid for 14 days, na hii receipt yao ya 3600 only given for 7 days. Sasa ukipiga hesabu ukiangalia dereva aende Uganda akirudi 7 days imekwisha, tena unalipa 3600. Ukiangalia pia wenzetu wale wa Busia madereva wanapita pale bila kulipishwa. Sasa sisi clearing agent tunashangaa hii boda Busia haiko Uganda ama ni ya Malaba peke yake iko Uganda? Sasa kuanzia siku ndio madereva walisema kwamba watavuka mpaka Port Health wa Uganda watoe kitu ya 3600. Sasa sisi tunaomba Bwana CS Kagwe uangalie maneno. Ukiangalia kweli certificate yetu iko valid for 14 days. Mbona certificate ya Uganda inakuwa valid for only 7 days? Na pia ukiangalia temporary passport unalipa 350 and it's valid for one full year. Sasa hii ya Uganda ya 3600 ni ya kazi gani? Na ukiangalia 3000 ukiangalia 3600 it is not in the system, na hiyo haitakuwa recognized pale dereva akienda kupakia pale kwa port, kwa maana kwa port wanaangalia kwa simu, ikiangalia blue iko valid, ikiangalia red haiko valid. Sasa yake hii ya Uganda hii ya 3600 it is not in the system. Sasa hii ni ukora ambapo sisi tuko East Africa tunauliza Museveni, hii Hii ni kitu gani umeanza? Hii ni mwaka mpya, wacha kuletea sisi stress yako ya Uganda. Na pia tunakuomba ifungulia watoto wako warudi shuleni. Watoto wamekuwa hawkers hapa Kenya, wamekuwa wezi, wanasumbua sisi usiku na mchana.
Na labda nikuulize, kwa sababu umesema ilianza hivi majuzi, katika siku za nyuma watu wamekuwa wanapita, wale madereva walikuwa wanatumia vyeti gani kuweza kuvuka kuingia Uganda?
Hakika tu 2021 tulikuwa tunatumia certificate ya Kenya. Ilikuwa ni hivi, kama uko na certificate ya Kenya na iko valid, unaruhusiwa unapita. Na hiyo certificate walikuwa wanaangalia kwa simu. Kwa simu kuna ile app inaonyesha kwamba dereva ako negative. Once wana confirm Kenya na Uganda unaenda. Pia madereva Uganda wale walikuwa wanapima pale ndio walikuwa wanalipa. Lakini ukiangalia kwa simu inaonyesha kwamba iko valid. So wakati hii mwaka ilianza tu Museveni akaanza kuwa na hiyo malaria yake.
Okay, safi, usitumie lugha nzito manake sisi ni majirani.
Tunaambia mzee.
Bingwa, njoo hapa tuzungumze kwa sekunde 30, tuambie labda mmeathirika vipi kutokana na msongamano huu.
Kwa majina naitwa Dickson Ombaya Munala, nikikuwa kama agent, clearing agent. Mi nasema hivi, serikali ya Uganda na Kenya, viongozi wawili, mkae chini, mtulie, msolu, msaidia madereva, kwa sababu bila madereva wanasimama hapa hivi, kuna vitu mingi inaendelea. Kitu cha kwanza, gonjwa la corona linaongezeka. Kitu cha pili, tutaanza kukabiliana na hasara katika manyumba zetu, tunaibiwa, kazi itakosekana, watu wataumia. Kitu cha nne, uaminifu hautakuwa katika kazini. Sasa mi naomba Museveni na Uhuru, hata mawaziri wa kutoka nchi jirani na Kenya, mkuje pamoja, mkae kama wangwana, muongee, msikizane. This is East Africa. So we should cooperate as East African community. Let us help each other. Thank you.
Asante sana bingwa. Kwa hivyo ni kauli nzito za wakazi hapa katika eneo la Malaba ambapo ndo kivukio kikubwa cha kuweza kuingia taifa la Uganda na mataifa jirani. Msongamano ni mrefu zaidi ya kilomita 50 za magari yale ya kusafirisha mizigo ya masafa marefu, na wameapa wale madereva kwamba kije kiangazi kije mvua hawataweza kuondoka hadi taifa la Uganda liweze kutoa sheria mpya iliyoanza majuzi ya kuwataka kupimwa kwa mara ya pili katika taifa la Uganda hali zao za virusi vya korona na kuweza kulipa zile dola 30 takriban shilingi 3600. Tunasubiri kuona ikiwa leo hii kama kutakuwa na mazungumzo baina ya pande hizo mbili na je, suluhu la kudumu litaweza kupatikana lini.
Mwenzangu Willy Lusige akiwa katika eneo hilo la Malaba akifuatilia na atakuwa anatujuza kwa kina taarifa hii katika habari zetu zijazo mwendo wa saa 7 na pia vile vile mwendo wa saa 10 na saa 1. Nataka turudi Mombasa ambapo Rais Uhuru Kenyatta muda wowote kutoka sasa anatarajiwa kufanyia ukaguzi kituo kipya cha mafuta cha Kipevu kaunti ya Mombasa ambacho ujenzi wake utakapokamilika kitakuwa kituo kikubwa zaidi cha mafuta barani Afrika. Sasa tujiunge na mwanahabari wetu Tobias Chanji.